Vedat Muriqi. Haya, imepitishwa tena pasi, akiondoka Lamine Yamal amewekwa chini, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Mfalme Lamine Yamal amekwenda kuchezewa madhambi kwenye eneo la hatari na imemsababisha Hans Flick naye kuinuka. Kama ni ngoma basi producer alikuwa ni Daniel Olmo, lakini ambaye ameingiza verse za muziki ni kijana mdogo Lamine Yamal. Akaona isiwe shida, Johan Mojica akaenda kumsukuma kwenye eneo la 18 na ni mkwaju wa penalty dhahiri shahiri. Huu ni mwendo wa ngiri, mkia juu, breki upepo, bado ujue, basi ujue spidi itakuwa ni vumbi tu ndio ambalo utaliona. Anakabidhiwa mkwaju wa penalty Raphinha, amtizame Leo Roman, tuone kama itafanyikiwa kufanya kazi. Akirudi nyuma hatua chache, Raphinha dhidi ya golikipa mgumu Leo Roman, tuone kama itakuwa na impact kwa kiasi gani. 1 2 3, Raphinha! Ilikopelekwa ni kubaya, ni kubaya tena mbaya zaidi. Hans Flick hata yeye ameidhinisha kwamba hiyo imepelekwa kubaya. Rafael Diaz maarufu Raphinha amekwenda kuandika bao la pili kwa Barcelona na linakuwa ni bao la 10 kwa upande wake. Mwanamume huyu wa shoka amefunga mabao 10 mpaka sasa na ametoa assist 6. Alimtizama aliposimama Leo Roman na akaamua kupeleka kubaya. La haula, licha ya kufuata lakini mpira umeenda kubaya, ameishia kugalagala tu Leo Roman. Hakika hakika, baada ya save mbili ambazo amezifanya mbele ya Raphinha, hii amekataa kata kata. Sam Costa yeye anatoa malalamiko, ni Johan Mojica, malalamiko ya kutosha